Moja ya trending story kutoka kule nchini Misri ambako Simba wameweka kambi ya pre-season kujiandaa na msimu mpya, kampeni ya 2025 2026. Sasa katika kambi yao kuna mechi ya kirafiki wamecheza siku ya jana, lakini kwenye mchezo huu wa kirafiki wamepata ushindi wa mabao mawili, lakini kwenye mchezo huo kuna sura ngeni zilianza katika kikosi cha kwanza cha Simba, licha ya uwepo wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ambao tayari klabu imeshawatambulisha, the like of Mohamed Bajaber ambaye alifunga goli, Alassane Kante ambaye alianza pia katika safu ya kiungo cha ulinzi, na baadhi ya nyota ambao walikuwepo tangu kwenye kampeni ya msimu uliopita, the like of Elie Mpanzu. Lakini kuna sura ngeni imeonekana kwa maana ya nyota mpya, achana na wale vijana under 20, nyota mpya ambaye yupo kwenye kikosi cha Simba, na story imekuwa ikitrend sana, watu wengi wamekuwa wakiiandika, wakichapisha katika maeneo mbalimbali, na kuna wengine wamekuwa wakifahamu na kumuelezea huyu ni nani, lakini kuna wengine wamekuwa hawafahamu. Lakini binafsi nimeiona mapema leo hii, lakini nilikaa nayo mpaka nipate uthibitisho wa taarifa hii ili nije hapa mbele yenu kwa ajili ya kushare kitu gani ambacho kinaendelea. Kimsingi huyu ni mchezaji wa raia wa Guinea ambaye yupo kwenye kikosi cha Simba kwa wakati huu kwenye hii pre-season kwa ajili ya kuangaliwa, yaani lugha rahisi ni kutazamwa au majaribio. Yes, yupo kwenye trial. Kocha Fadlu Davids anamwangalia ili ajithibitishie kama anahitaji huduma yake ama vipi. Wakati huu katika pre-season mbalimbali ambazo zinafanyika maeneo mbalimbali, kumekuwa na huu utaratibu wa timu nyingi kupewa wachezaji au maagent wana propose wachezaji, lakini makocha huwa wanahitaji kuwaona. Achana tu na kuwaona kwenye television, kocha anamhitaji kumuona physical hivi, I mean, kumobserve akiwa katika uwanja wa mazoezi, kuangalia anatoshana na mbinu zangu, ni mchezaji tactically, ni mchezaji wa aina gani? So makocha wamekuwa wakihitaji kitu cha sampuli hiyo. Tuliwahi kuona hizi kesi ziko nyingi, ziko nyingi sana, na nikitoa mfano hata kwa watani wao wa jadi wamemsajili kiungo anaitwa Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast. Ni moja ya nyota wazuri, lakini licha ya CV yake ya kucheza barani Ulaya na ubora wake, lakini walihitaji kumuona katika uwanja wa mazoezi na wamemuona kwenye uwanja wa mazoezi wakajithibitishia, wakamsajili. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo maeneo mengi, hata Simba hajaanza huyu, wameshakuja nyota wengi, wameshaangaliwa sio tu msimu huu, hata misimu iliyopita huko nyuma. Sasa kwa wakati huu, kuna siku niliwahi kutoa story kuhusu Erne Malonga, fullback wa kushoto wa Singida, lakini alikuwa anaangaliwa ndani ya Simba. Kocha alikuwa anamhitaji kumwangalia ndani ya Simba, licha kwamba last campaign alicheza Coastal Union kwenye season duru la kwanza, duru la pili akawa amerudi Black Stars. Sasa ndani ya Simba Fadlu Davids ameletewa huyu mchezaji kama propose kutoka kwa baadhi ya timu ambayo anafanya nayo kazi. Wamemletea huyu mchezaji ili amwangalie. Sasa huyu mchezaji ni nani? Huyu mchezaji anaitwa Naby Camara. Naby Camara ambaye ni raia wa Guinea, umri wa miaka 23. Ni nyota ambaye ana uwezo wa kucheza katika nafasi nyingi mbalimbali, the like of mlinzi, lakini ana uwezo wa kucheza kama kiungo. Lakini ndani ya klabu ya Simba kwenye majaribio haya ambayo anaangaliwa, anaangaliwa kama fullback wa kushoto, kwa sababu ni mchezaji ambaye mguu mama anaoutumia ni mguu wake wa kushoto, hivyo anaangaliwa katika eneo hilo. Na miongoni mwa sababu ya Fadlu kutaka kumwangalia ni kwamba alipewa jina la mchezaji, lakini mchezaji anacheza kwenye position mbalimbali, position nyingi, hivyo alitamani kwanza kujithibitishia katika eneo la fullback wa kushoto ana uwezo wa kulimudu vizuri. Kwa hiyo akamhitaji aingie naye camp ili amwangalie katika hii pre-season, ajithibitishie na kuona namna gani ambavyo anaweza kumsajili ama la, kutokana na kile ambacho atakuwa anakionyesha. Sasa twende tukamwangalie kwanza huyu mchezaji Naby Camara.
Ni mchezaji gani, ana wasifu gani na mazingira namna hiyo. Kwanza umri wa miaka 23, umri wake ni mdogo tu, lakini ni raia wa Guinea na alitoka Guinea akiwa mdogo tu, umri wa miaka 18 19 ndo alikwenda kujiunga na klabu inaitwa Club Sfaxien ambayo ipo kule nchini Tunisia. Tunaifahamu vizuri sana hii club. Na Sfaxien walimchukua huyu mchezaji ikiwa position yake ambayo anaicheza sana ni kiungo wa ukabaji, ndo eneo mama ambalo analicheza, lakini eneo jingine la ziada ni kiungo wa ushambuliaji. Ana uwezo kucheza kama kiungo wa ulinzi na kiungo wa ushambuliaji. Lakini pia alibadilishwa kucheza kama fullback. Nitakwambia ilikuwaje akacheza kama fullback. Huyo aliingia Sfaxien kwenye timu, alianza kupitia kwanza kwenye youth project, yani walivyomchukua Guinea alikuwa mdogo, kwa hiyo akampitisha kwanza kwenye timu ya vijana azoee mazingira na vitu kama hivyo. Alipopitishwa timu ya vijana, baadaye wakampromote na kuja kwenye senior team. Alivyokuja senior team akaanza kutumika katika ligi baadhi ya mechi, lakini pia hata kwenye kampeni ya michuano ya kimataifa pia alikuwa akitumika. Kombe la Shirikisho Afrika msimu mwaka 2021 22, walikuwa wakimtumia, walikuwa wapo hawa wanacheza katika kundi moja, nakumbuka na Pyramids. Walikuwa wakicheza kwenye kundi moja na Pyramids, na binafsi nilianza kumuonea huko katika mechi hizo za kombe la Shirikisho Afrika. So kiwango kizuri ambacho alikuwa akikionyesha, alikuwa akiendelea kupewa nafasi. Kocha mmoja anaitwa Giovanni Solinas. Huyu ni kocha raia wa Italia ambaye ni kocha mkubwa tu, amefundisha timu nyingi ikiwemo Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na timu nyingine mbalimbali za Algeria. Huyu ndiye kocha ambaye alimbadilisha position. Alipoingia ndani ya Sfaxien alimtoa kwenye safu ya kiungo na kumweka kama mlinzi wa kushoto. Aliamini kwa faida ya guu lake la kushoto akicheza kama fullback wa kushoto na kasi ambayo yuko nayo, creativity ambayo yuko nayo, anaweza kuwa bora zaidi katika upande wa kushoto. Kwa hiyo akawa anamtumia kwenye eneo hilo kama fullback wa kushoto. Alicheza kwenye season ya 2021 22 kama mlinzi wa kushoto, lakini at the same times kuna kipindi alikuwa akimbadilisha pia kucheza kama kiungo, lakini zaidi kama fullback wa kushoto. Baada ya kuondoka Solinas, makocha wengine waliokuja walijaribu pia kumrudisha katika eneo jingine, kwa maana kucheza kama fullback wa kulia, kucheza kama kiungo wa ulinzi, kucheza kama kiungo wa ushambuliaji. Kwa hiyo hayo maeneo yote amecheza, simply ni kiraka kwa lugha rahisi unaweza kusema hivyo. Baada ya kucheza 2024 ndo contract yake ilikuwa imemalizika na Sfaxien, na Sfaxien walihitaji kumwongeza mkataba kwa sababu ni mchezaji kiraka, lakini mwenyewe hakuwa tayari kusalia hapo, ikabidi na yeye aondoke, akaenda nchini Qatar huko kwenda kujiunga na Al Wab. Amecheza Qatar kwa kipindi kifupi, baadaye contract yake ika expire kwa sababu aliingia kwenye contract fupi tu na miamba hiyo. Baada ya kumaliza contract akawa ni free agent, mchezaji huru ambaye hana klabu inayomshikilia, lakini ana potential, hivyo angeweza kupata klabu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini anafanya majaribio na huyu ni mchezaji mkubwa. Anafanya majaribio kwanza ni passion, yeye mwenyewe ana interest na klabu ambayo anakwenda kufanyia majaribio, kwa maana ya Simba. Simba ni klabu ambayo tayari imeshapiga mstari mkubwa sana kwenye mpira wa Afrika kwa level yake na klabu ambayo imetokea huku nyuma, kwa maana ya klabu Sfaxien. Sfaxien ni klabu kubwa sana Afrika, lakini imebakia kwenye profile, yani ule wasifu wake, historia, kwamba inaonyesha hii ni klabu kubwa, but currently Simba ni wakubwa kuliko Sfaxien, wanafanya vizuri kuliko Sfaxien. Kwa hiyo anakwenda kufanya trial kwenye timu kubwa, na kwa sababu anaamini kwenye uwezo wake, hivyo aliamini kwamba nikienda Simba kufanya majaribio wanaweza kumsajili, na ndicho ambacho amekifanya. Ameingia ndani ya Simba na anafanya majaribio ndani ya Simba, lakini kama fullback wa kushoto ndio kitu ambacho anaangaliwa. Kama Simba watamsajili na kumtumia kwenye position nyingine za ziada, itakuwa ni matumizi ya ziada, lakini kwa sasa Simba wanatafuta fullback wa kushoto. Erne Malonga yuko huko na huyu naye pia anaangaliwa kama fullback wa kushoto. Kuna siku niliwahi ku break taarifa hapa ya dili ya Khadim Diaw kuonekana kuwa ngumu na kuna uwezekano wa kufa fullback wa kushoto wa Mauritania na klabu ya Al Hilal. Ndicho ambacho kinaashiria mpaka sasa tunapozungumza. Simba mafullback wawili wa kimataifa wako nao wakiwa wanaangalia, na Khadim Diaw ameendelea kusalia Mauritania ambako ndio nyumbani. So kwa sasa tunapozungumza ni hiyo ndio situation ambayo ipo kwa huyu mchezaji kwa maana ya Naby Camara yuko ndani ya Simba kwa ajili ya majaribio. Tukienda mbali zaidi, ni kiungo, ni mchezaji mzuri of course defensively, na miongoni mwa reference ambazo mara nyingi huwa napenda kuzitumia ni hii reference ya ligi ya Tunisia. Ligi ya Tunisia huwa wanasajili wachezaji kwa kujiridhisha kweli kweli kwamba huyu ana quality na defensively, yani ana nguvu kweli kweli ya kujihami, kwa sababu ligi yao ni defensive minded, ni ligi ya kujihami kweli kweli. Anapenda mchezaji ambaye ana nguvu ya kujihami, na huyu amecheza na Musa Bala Conte. Yes, huyu nyota ambaye amekwenda kujiunga na Young Africans ambaye Simba pia waliwahi kuhitaji huduma yake. Sasa nyota hao wawili waliwahi kukutana ndani ya kikosi cha Sfaxien msimu wa mwisho ambaye yuko pale Kamara, kwa maana Naby Camara yuko ndani ya Sfaxien, alikutana pia na Musa Bala Conte wakiwa pamoja. Umekuwa utaratibu wa Sfaxien kuamini wachezaji wengi kutoka Guinea. Kwa nini? Kwa sababu wana nguvu kweli kweli ya kujihami. When it comes to kupata kiungo mzuri wa ukabaji kutoka Guinea, anakuwa na nguvu kweli kweli. Sasa huyu ni kiungo wa ukabaji ambaye alibadilishwa roles na kucheza kama fullback. Nieleweke kwamba ni kiungo wa ulinzi, ni kiungo wa ushambuliaji, lakini ana uwezo pia kucheza kama fullback kwa kushoto na kulia, ila ndani ya Simba Sports anafanyiwa majaribio kama fullback wa kushoto ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Valentin Nouma. So tunasubiri ripoti ya Fadlu Davids, mambo yatakuwa vipi? Atafanikiwa kunasa huduma yake kwa maana ya kuridhishwa na kile ambacho anakionyesha, ama ataamua tofauti? Lakini kwa hiki ambacho nimekielezea hapa na wasifu wa nyota huyu, unaweza ukadondosha comment pia kwenye comment section hapo ukaeleza kwa wasifu huu na kwa namna ambavyo umemuona, maana clip zake zinaenea maeneo mbalimbali. Kuna fursa kumwangalia katika YouTube clips ili ujithibitishie juu ya daraja lake. Unaona anastahili kuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni mchezaji wa daraja hilo huyu Naby Camara. Basi dondosha comment hapo ili mambo yaende sawa, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.